Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kipindi hiki kitakuwa ni jumbe fupi fupi kwenu nyinyi Waislamu wapenzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nimekiipa jina sallu alayhi, mswalieni bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jina hili kweli zuri nimelitoa katika neno la Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Ahzab aliposema Allah azza wa jal, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo lenye faida nyingi, lenye fadhila kubwa, na faida zake ni nyingi, na mema atakayoyapata mja ya duniani na ya kesho akhira, basi hakuna anayeweza kuyahisabu na kujua isipokuwa ni Allah azza wa jal. Na yote yamefungamanishwa na kule sisi kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimependa kueleza kipindi hiki ili tuweze na sisi kufanya ndimi zetu ziwe majimaji kwenye kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ni jambo lepesi, halikalifu muda wetu wala halisumbui katika sisi kuendelea na shughuli zetu. Twaweza kufanya yote na huku ikawa tunamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo insha Allah tutaeleza hayo faida zake, fadhila zake kutoka kwenye Quran, kitabu cha Allah azza wa jalla, kutoka kwenye sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata aqwalul ulama, wanawachuoni wametueleza nini kuhusu swala ya mtume, na hata baadhi ya visa vya watu walioweza kufaulu na kufanikiwa baada ya kushikamana kwao na swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi tuweze kufaidika duniani na kesho akhira. Ndugu zangu, mpaka kwenye kipindi kingine insha Allah tutakuwa pamoja ili tuweze kuendeleza kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Takomea hapa. Sahbihi wasallama tasliman kathira. Sallu ala Muhammad.